Mikwaju ya penati. Baada ya kuanza penati zile, penati ya kwanza inapigwa, unaona imeingia kimiani. Ulitumaini ya kwamba Simba itafuzu?
Niliamini kwa asilimia 120 kabisa, kwa sababu wachezaji wetu walikuwa bado wana moyo na matumaini. Waliangalia mioyo ya Watanzania ni wengi, wametoka sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, sio Watanzania tu, wazungu, Wahindi, Waarabu, hao walikuwa wanashangilia Simba Sports Club. Kwa hiyo wachezaji walikuwa wanajua kabisa Mwarabu hapa hatoki, itabaki pale pale kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Ubaya Simba tumevuka, tujavuka. Utopolo wanalia, wajalia sisi huku ubaya Pin-Pin Camara aliyempanzo. Asante.
Mchezaji gani amekukosha sana leo?
Mimi kwa ujumla wachezaji wote kwangu nawapa mia mia, wote wamejituma, bila wao hata wale waliosababisha magoli wasingeweza kufanya.
Pin-Pin Camara kwenye kiwango bora anacheza penati takriban mbili siku hii ya leo. Nini ambacho unaweza ukamwambia kama mchezaji wa Simba Sports Club anatoka majeruhi anakuja kufanya wonders katika mechi hii?
Tunasema kwamba Pin-Pin Camara ni mwanaume ambaye yuko imara na shujaa, na ndio maana mwanaume anayejiamini aliingia vitani. Hakusema kwamba mimi naumwa nitakaa benchi aingie mwingine, hapana. Anajiamini. Ni golikipa ambaye sisi tumemsajili, hatukumsajili kwa makosa, na ndio maana tunasema tunatengeneza timu. Tunasema hivi, majirani wakae tayari, na ndio maana walitufungia hapa hapa kwa Mkapa wa kufungua geti. Wameona huu mziki bado tunauendeleza.